Tukisalia huko huko bungeni, wabunge wameishauri serikali kuongeza bajeti kwa wakala wa barabara vijijini TARURA ili kuweza kutekeleza miradi yao kwa ufanisi na kwa wakati katika maeneo mbalimbali nchini. Wametoa ushauri huo bungeni jijini Dodoma wakati wakiendelea na mjadala wa kuchangia makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya TAMISEMI katika mwaka wa fedha wa 2023-2024 ambayo yamewasilishwa bungeni hapo na waziri mwenye dhamana Angellah Kairuki, ambaye ameomba kuidhinishiwa shilingi trilioni 9.1 kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya wizara hiyo. Na sasa hivi moja kwa moja tunaungana na mwenzetu Joyce Mwakalinga kutoka bungeni jijini Dodoma. Joyce, habari za mchana?
Habari za mchana ni nzuri kabisa, Halima. Tuko hapa bungeni kwa ajili ya kumjuza Mtanzania yale ambayo yanajiri, na kama ambavyo umeeleza hapo, swala la TARURA ni moja ya vitu ambavyo vimezungumzwa na wabunge walio wengi wakihitaji bajeti hiyo iongezwe, lakini kuongezewa nguvu zaidi ili kuwe na utendaji wenye tija kwenye sekta hiyo. Lakini mambo mengine ambayo yamegusiwa wakati wa mjadala, kwa sababu tunafahamu kwamba mjadala huo bado unaendelea, machinga kupewa uzito unaostahili kutokana na ni kwamba ni kundi kubwa ambalo lipo hapa nchini, kwa wametakiwa kuangaliwa kwa jicho la pili kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye maeneo ambayo yanakuwa na tija kwao na uchumi wao basi unaimarika. Lakini suala la madawati mashuleni pia ni moja ya vitu ambavyo vimezungumzwa na baadhi ya wabunge. Usimamizi wa miradi pia bado ni tatizo, japo kwamba limekuwa likizungumzwa kila wakati, lakini bado limekuwa likijirudia, na leo hii baadhi ya wabunge wametaka usimamizi wa miradi uwepo kwa kiwango kikubwa, tofauti na sasa baadhi ya maeneo yanakuwa yana mapungufu. Basi hayo ni machache ambayo wabunge wameendelea kuishauri serikali, lakini hapa ninao baadhi ya wabunge na wenyewe tutazungumza nao na tutawasikia wao wanasema nini wakati mjadala huu ukiendelea. Ninaye Engineer Stella Manyanya, huyu mbunge wa Nyasa. Tusikie kutoka kwako, ni yapi hasa ungetamani yapewe kipaumbele kwenye bajeti hii ambayo mjadala wake unaendelea na hatimaye basi yalete tija kwa Watanzania?
Asante sana. Mimi ninachokitamani zaidi ni kuona kwamba fedha ambazo zinakuwa zimetengwa zifike kwenye maeneo kwa wakati, kizingatiwa kwamba baadhi ya maeneo, kwa mfano kama jimbo langu, lina msimu mkubwa wa mvua kiasi kwamba utekelezaji wa baadhi ya miradi inapokuwa zimechelewa fedha inasababisha kuto kufanyika kwa wakati unaotakiwa. Lakini pia usimamizi uwe wa kutosha kuhakikisha kwamba fedha zinazotolewa zisimamiwe na ziweze kufanya kazi yake vizuri. Lakini ukiacha hiyo ni kuangalia pia katika nchi hii sasa hivi wananchi wa Tanzania wengi wanasikia kupitia taarifa mbalimbali zinazotolewa kwamba serikali inatoa fedha nyingi sana, na wengi sasa ni wasomi, wanaweza kuisoma bajeti na kuiangalia, kupima kwamba hali halisi ya wao kunufaika na hiyo bajeti ikoje. Kwa hiyo unakuta kwamba katika baadhi ya maeneo kwa muda mrefu limekuwa kwamba majimbo ni makubwa sana au wilaya ni kubwa sana, lakini zinapokuja kutolewa fedha unakuta wale ambao wako kwenye maeneo labda ya mjini wao wanapata fursa zaidi kwa kuangalia idadi ya watu badala ya kuangalia ile mtawanyiko mkubwa uliopo. Kwa hiyo unakuta hali hiyo inasababisha maeneo ya vijijini kuendelea kuwa duni sana na maeneo ya mjini kuendelea kuneemeka. Kwa hiyo mimi ningetamani sana kuona kwamba sasa msambazo wa kuweza kufanya kwamba maeneo yote ya binadamu hawa wanaoishi wa Tanzania wanapata fursa zinazofanana.
Sekunde kadhaa narudi kwako, ni Engineer Stella Manyanya huyu, lakini upande wangu wa kulia ninaye Esther Matiko, mbunge viti maalum, na tusikie kutoka kwako ni maeneo gani hasa ungetamani yapewe kipaumbele na uzito kuhakikisha kwamba kunakuwa na tija.
Kwanza niseme kwamba Wizara ya TAMISEMI ni wizara ambayo ni kama uti wa mgongo kwa maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo na ni wizara ambayo ukiangalia ukitaka kufuatilia ratio wise ni wizara ambayo inapokea fedha nyingi. Kwa hiyo ni wizara ambayo iko so sensitive, inagusa maeneo yote. Kuzungumzia miundombinu ya barabara kwa maana wazalishaji wengi wako vijijini. Kwa miundombinu ya barabara kwa maana kupitia TARURA lazima imarishwe zaidi ili watu wanapolima mazao yao waweze kuyasafirisha kufikisha kwenye masoko. Kwa ni eneo ambalo ningependa sana liweze kutupiwa macho. Ukiangalia barabara zingine za kuunganisha wilaya na wilaya, mkoa na mkoa ziko vizuri. Sasa kusafirisha mazao kutoka vijijini kuleta hapa au kuwasafirisha wagonjwa, mama wajawazito kutoka majumbani kuwaleta kwenye vituo vya afya hospitalini ambapo ukuta vingine viko mbali, Inakuwa ni shida sana kupelekea kupoteza uhai wa Tanzania. Lakini kikuu zaidi tunatambua kwamba Wizara ya TAMISEMI ni kuunganisha wizara vingine. Ukizungumzia elimu, basi miundombinu ya elimu na nini ya kutoka TAMISEMI. Tumeshuhudia nguvu za wananchi wengi sana wakielekeza kujenga maboma ya madarasa, lakini hata ya nyumba za walimu, hata maabara. Sasa inakuwa akifika sehemu ya umaliziaji kama vile jinsi inavyoelekezwa, wizara inashindwa kupeleka fedha kuweza kumalizia. Kuna kuta na baki magofu. Nafikiri hata juzi kati mliona walivyokuwa kamati ya laki ilivyokuwa huko Lindi, darasa mpaka limeota vijuku, nyumba ya walimu mpaka imeota what is this? Vichuguu. Imekaa zaidi ya miaka 18 kumalizika. Kwa hiyo ni upotevu wa mali za Watanzania. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme kwenye vituo vya afya, maboma ya vituo vya afya kumalizika, zahanati, lakini madarasa na nyumba za walimu, tuwape vipaumbele kuhakikisha kwamba miradi ambayo imeanzishwa imalizike kwanza kabla huja introduce miradi mingine. Imekuwa ni tatizo sugu sana. Plus hilo la usimamizi wa hii miradi, fedha zinavyoenda, kuhakikisha kwamba hamna ubadhilifu na inakuwa na value for money, thamani ya pesa.
Esther, haya mambo yanazungumzwa na yamekuwa yakijirudia kila wakati. Kila mwaka bajeti zinaposomwa ni mambo ambayo yanajirudia. Unadhani shida iko wapi na nini kifanyike kuhakikisha kwamba wakati mwingine asijirudie?
Mimi niseme kabisa ni uwajibikaji na kukosekana kwa utawala bora. Ni kweli kabisa kila mwaka, sio tu wakati wa bajeti. Mkaguzi wa serikali CAG akiwa anatoa ripoti yake ya LAC, unakuta kuna mapendekezo, kuna mapungufu kadhaa, na mengine yanafanywa kazi, mengine yanafanywa kazi. Lakini tena akija mwaka huu wa fedha mwingine yanajirudia yale yale. So kinakosekana uwajibikaji. Lazima kama nchi sasa tufikie wakati kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa accountable kwa kile anachokifanya. Tukirudisha hiyo discipline na tukasimamia sheria kwamba ukionekana umefanya uzembe wa moja kwa moja au umekuiba fedha, basi uwajibike. Uwajibike, sio utolewe kazini, uchunguzi ufanyike, na ikionekana umefanya hivyo basi uweze kuwajibika na kupelekwa gerezani. Mimi nadhani tukifikia hiyo hatua kutakuwa na uwajibikaji mkubwa na miradi ya maendeleo, fedha zikienda zinafanyika kwa wakati. Vinginevyo tutakuwa tunaimba, tunakuja tunapisha bajeti hapa inaenda, miradi ikamiliki, watu hawajibiki katika kuhakikisha wanafanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu kuna kuiba na kufanya kazi kwa ufanisi kulingana na majukumu uliopewa. Yeah, kwa uwajibikaji, kwa kufuata sheria na kanuni za kazi walizopewa, kuhakikisha kwamba wanatekeleza maendeleo kama walivyoelekezwa. That's it. Hicho ndio kinachokosekana so far.
Nakushukuru, shukrani sana. Nirudi tena kwa Engineer Stella Manyanya hapa. Ya haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa, ambayo mnayasema hata sasa kila mwaka yamekuwa yakijirudia. Nini tatizo, mapungufu yako wapi?
Mimi ninavyoona ni kwamba kwanza swala la usimamizi linategemeana pia kuwa na rasilimali watu wa kutosha. Sasa tunapokuwa na rasilimali ya watu ambao ni chache, kuna wakati mwingine tunashindwa kufikia malengo, kwa mfano ya ufuatiliaji. Tunapata fedha nyingi kwa ajili ya kujenga madarasa, hospitali na miradi mingine mingine. Sasa unakuta kwamba kwenye sehemu ya utekelezaji unakuta pengine mhandisi ni mmoja. Au sasa inabidi sasa hivi tunasema kwamba tuwatumie hao wataalamu kama labda waganga kwa ajili ya kusimamia vitu gani. Lakini basically wale na wenyewe waliajiriwa kwa ajili ya shughuli yao ya kutibu, sio ya kujenga. Lakini wanatusaidia hata hivyo kwa sasa hivi wanatusaidia, lakini iko haja ya kutokuonea uchungu ili swala la ajira. Katika maeneo haya pembezoni ndio miradi midogo midogo inapigwa sana huko. Kwa sababu gani? Usimamizi ni mdogo na rasilimali watu ni ndogo. Kwa mimi niseme tu kwamba pamoja na kwamba tunaangalia ile kiwango cha ulipaji wa mishahara, yani wage bill, lakini iko haja ya kuangalia kwamba kwa nini sasa mahitaji yanazidi kuongezeka makubwa sana na bado tunaona kwamba hatuwezi kujitoa hapo kwenye hiyo wage bill, tukasema tu kwamba hatutaongeza idadi ya watu kwa sababu ya kuhofia kwamba tutalipa mishahara mikubwa, kwa sababu kadiri unavyoweka watu wa kutosha na watakaofanya kazi vizuri zaidi, na ndivyo ambavyo mafanikio yatakavyokuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani tusijibane, na tunayo mifano halisi. Mfano siku za nyuma kupeleka umeme vijijini ilionekana kama ni kupoteza hela. Kwa nini upeleke fedha nani mradi mikubwa ya umeme vijijini? Lakini sasa hivi tumeona imekuwa ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi. Vituo vya afya vilikuwa vimekaa mijini tu, huko vijijini watu walikuwa wanakufa, tukawa hatupeleki. Lakini sasa hivi ndio inavyopunguza sasa vifo vya kina mama na watoto, na ndivyo sasa wananchi wanazidi kufurahia maisha ya kule yalivyo. Kwa hiyo mimi ninavyodhani swala la ajira lazima tuliangalie vizuri, na hiyo itasaidia sana kuongeza nguvu ya wale watenda kazi na kutenda kazi ambazo ziko sahihi bila kuwa na tabia ya kuwa na kutafuta wiziwizi na vitu kama hivyo.
Nakushukuru sana na nikutakia wakati mwema.
Asante sana.
Naam, ni Engineer Stella Manyanya, mbunge wa Nyasa, kushoto kwangu, ambaye tumekuwa tukizungumza naye, lakini pia Esther Matiko, mbunge wa viti maalum, naye pia tumekuwa na mjadala mfupi wa kufahamu ni yapi hasa yapewe kipaumbele na kupewa msisitizo zaidi wakati wa upitishwaji wa bajeti hii ya TAMISEMI. Na vitu vingine kwa kifupi tu ambavyo vimesisitizwa wakati wa mjadala pia ni swala la mikopo ya asilimia 10. Mtakumbuka hapa hivi karibuni kulikuwa na jambo ambalo waziri mkuu alisema kuhusiana na usitishwaji wa mikopo hiyo, lakini moja ya vitu ambavyo vimesisitizwa kwamba hata kama imesitishwa au la, lakini uwekwe utaratibu mzuri ambao utaonyesha ni kwa namna gani ile mikopo ambayo ilishakopeshwa kwa watu inarejeshwa, kwa sababu kuna kama zaidi ya bilioni 10 hivi imeelezwa ambazo ziko nje. Kwa hiyo utaratibu uwepo wa, ama uelezwe wazi kwamba zitarudi kwa namna gani hasa, ili kuhakikisha kwamba fedha hizo hazipotei kama ambavyo zimekuwa zikipotea nyingine. Basi haya ni machache kati ya mengi ambayo yamejiri hapa bungeni jijini Dodoma. Tukumbuke kwamba mjadala huu ulipangiwa siku 3 na unatarajiwa kuhitimishwa hapo kesho. Kutoka hapa bungeni jijini Dodoma, naitwa Joyce Mwakalinga, mwenzangu ni Upendo Maiko ambaye tunashirikiana kwa pamoja.
Azam TV, burudani kwa wote.